Hassan Mugambi, wajua kwa mwanasiasa alipo sio hoja, aendapo ndio hoja, ama alalapo sio hoja, amkapo ndio hoja.
Ndio huo
Namaanisha kwamba mustakabali wake wa kesho ndio muhimu sana, maanake inamuonesha mwelekeo wake wa kisiasa.
kabisa.
Wanasemaje wakazi wa Mombasa kuhusiana na hilo?
Katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya wabunge wa ODM wako kutoka kaunti za magharibi mwa Kenya wako huko na wanalalamikia suala zima la kugura kuelekea katika chama cha DAP. Tumsikize Caleb Amisi.
Uongo, ni habari ambayo ilitolewa bila kujua ukweli, na hakuna ripoti ambayo imetoka kwa chama kirasmi. Ripoti kama hiyo ingetoka kwa chama kupitia kwa Secretary General.
Wajua hata hii story.
Na nimeongea na baba ambaye ni party leader, ambaye ni Azimio presidential candidate jana usiku, na akadhihirisha kwamba chama cha ODM kitaweka wajumbe kila maeneo yote Kenya mzima, na tutapigana wale wa DAP pamoja na wa ODM kule Trans-Nzoia na Bungoma, tutapigana. Mwenye atashinda basi atashinda, lakini kila chama itakuwa inaleta kura zote kwa baba. DAP itakuwa na candidate, ODM itakuwa na candidate, na kila chama wakitafuta kura zao pia watakuwa wanatafutia baba. Kwa hivyo kila chama kukimbia kivyake ndio itaongeza kura katika debe ya baba. Lakini ukifungia wagombeaji viti nje na uwaambie kwamba hii area tuna zone, basi baba pia atakosa kura, kwa sababu huyu mtu ako na wafasi, atakaa nyumbani na wafasi wake. Lakini ukiwaachilia wote waende kwa debe, kila mtu mgombeaji atakuwa analeta kura kwa katika kikapu cha baba. And we are in a party democracy. In a party democracy there is nothing in the constitution ambayo inaitwa zoning. Katika katiba ya vyama hakuna neno linaitwa zoning. Na nimesoma Political Parties Act yote, hakuna mahali panaitwa zoning, hakuna jina zoning. Na tunaongozwa na mfumo ya vyama vingi, na tuko na vyama vingi. Ni lazima hata kama tunaungana vyama kusaidia Raila, ni kila chama pia ionyeshe uzito wake. Na mnajua kwamba ODM ndio chama kubwa zaidi sana Kenya mzima. So kama kuna chama ambayo huwezi zone ni chama cha ODM, kwa sababu ni chama ambayo inapatikana hata kule Sugoi. Ukienda Sugoi utapata wafasi wa ODM wengi sana, hata ofisi ya ODM iko kule. So kila mahali kuna ODM. So there will be no zoning. Wafasi wa ODM wakae wakijua wawe tayari kupigana na wenzao katika friendly match, lakini wote watakuwa wanaleta kura katika kikapu cha baba.